D Voice Tour ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia D Voice wa mwaka mmoja Wasafi ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show akaja watu wangapi, ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi inakuwa tayari katika akili yangu, ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona D Voice hajawahi kwenda, wanatamani kumuona D Voice msanii wetu tutamuonaje, tutampataje? Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way, pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu.
Mm.
Leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli wanaonekana vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu tena kaiba simu. Lakini mtu kuamua kuamini, watu kama Mandas kuamua kuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi nazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Billevo Baba, Wasafi inakupa msanii platform.
Mm.
Wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Yeah.
Haina haja mimi kumpata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Mandas Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah.
Tunajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 na hela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa mimi kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Billevo Baba, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usio na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Mandasi yupo. Mm.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana, tulia mdogo wangu, usio na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Mm. Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la D Voice Tour pia lingine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo, sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Kuzungumzia, naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki nini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na category kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais. Kwa sababu sasa unavyozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa, nimetia Singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Sasa hivi TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, wanachoma mpaka wengine wananunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza Singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama wanaimba nini sijui, imba Singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa Singeli yetu, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kinumbers, kiwatu kusikiliza kivyo vyote.
Yeah.
Ni Singeli. Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali. Lakini pia anidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini. Hapa ninapoongea nyewe tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo Singeli moja. Kifupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha Singeli.
Eh. Niimbishe singeli baba, mahali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako. Kwa hiyo ni katika kupushi muziki wa Singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu. Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha D Voice. Ni sometimes na mapalingi mpaka na mabigi. Ninapozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninapozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humo humo ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani. Jana kwa kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama D Voice, kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa. Kama D Voice nimetamani kuonesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote. Taomba watokee katika D Voice Tour, watu wa Shinyanga, Watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza, tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu wajua tu kujiita London boy nimeaniliu kwa na target. Kuja tunaingia London hapa, unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote wakina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport, kwa sababu wao wanasababisha kuonekana tu nipo karibu nao tu ni platform. Unajua kukaa na mtu kama Baba Levo sasa hivi ambaye kakuzidi nafasi katika jamii ni platform ya kujengea uaminifu, ni platform ya kujengea michongo mingine ya fedha. Lakini pia ningependa kutoa shukrani kwa mdhamini wangu mkuu Mandazi mzee, asante sana, umewezesha mchongo. Asante sana kaka. Ningependa tu kuambia watu wangu wa Nyamongo, wa Mwanza, wa wapi pia wa Shinyanga.
Shinyanga.
Mimi mwenyewe binafsi nikitoka hapa naenda kukopa simu kwa Mandazi. Bwana Mandazi, naomba nije kukopa.
Yeah.
Nikitoka hapa mimi nitakuwa kiongozi wenu wa kukopa, kwa mtu daiwa peke yenu. Lakini pia na wadhamini wengine wote, Kiseke asante sana, Smart Gin asante sana, lakini shukrani za dhati sana ziende kwa mzee wangu Mandazi Store. Bwana, siogope kukopa. Na mzee katurahisishia kabisa, unapata mbala unachezea tena, hakufati mara kwa mara, umeambiwa unaamua wewe unalipa kwa awamu.
Yeah.
Na kinachotakiwa wewe sio hela, nenda tu na kitambulisho chako. Unaona uvivu gani kutoka na kitambulisho chako?
Yeah.
Kama kawaida DVOICE Party lazima zijae. Sasa wewe kama unakuja na mpenzi wako, njoo na kitambulisho chako mapema, unaweza kushangaa mpenzi wako alilia tambo pale, una kisoswadu, unaanza kuhangaika kati Mandazi yupo. Kwa hiyo nimekurahisishia, hata mpenzi wako akilia tambo pale pale kwenye show, unatoa kitambulisho tu, utoi hela.
Yuko pale ya. Yeah.
Bwana, kitambulisho changu hiki niandikeni, unachukua mbala, unasebeza. Asante sana baba.
Nashukuru sana. Bane, makofi kidogo. Maisha.
Bwana sawa.
Meja Kunta.
Tumsikie D-Voice anasemaje pia.
Tutamngoa lile jino bandia tu.
Sasa
Kwa sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia hadi watu wengine wimbo.
Yeah.
Sasa inaonekanaje msanii wa WCB?
Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo aliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki au nakwambia kweli mimi sijajua. Na akamwambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao kwa sababu unajua mwisho wa siku no lazima huwezi kuwa na mdomo na kati tunajua siri zako. Kawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
bwana, asante sana.
Mwambie bwana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo ninapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji serious kidogo uwepo. Ambao Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jamaica alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema ule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda zake na Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi, mnaika wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo upo. Kwa hiyo nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuziimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa hiyo mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilipompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu. Na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sio ni nini ambacho kinasumbua kichwa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya Management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Chukua kaimba na mtu mwingine.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nani, nishafuta kwenye nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa. Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Unaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi ni Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Ah, wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi.
Ah.
Hatutoi. Nasema hivi, toi.
kwa sababu umelalamika
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma. Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo.
Ah.
Nakwambia kweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli au
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja DVOICE, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili,
Makabila.
Makabila yuko namba 11 huko.
Ah.
No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na DVOICE ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. Kwa you need to respect that.
Jana tumeona show yako DVOICE, umerudi mtaa nyumbani kule, umeua sana na
That's simple. Yeah.
Asante sana.
hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Yeah, asante.
Ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia kwenye press tutakuwa tunaelewa. Ulipokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu Diamond.
Ah.
Kwa ukaribu, umekuwa kwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile imewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi kwenye hilo?
Ah, kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way mfano mimi siwezi kuacha eti kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda kazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambana ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, na tusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeona naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara, tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri ya ndugu yangu. Mara wapo huku kuposiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni.
Yeah. Yeah.
Na wewe Baba Levo uko na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa na